Karibu we, mgeni wetu karibu, mgeni wetu karibu we, mgeni wetu karibu we, karibu Mbeya. Mgeni wetu karibu we, mgeni wetu karibu we, mgeni wetu karibu we, mgeni wetu karibu we, karibu Mbeya. Maneno ya watu yasifanye tulumbane, maneno ya watu yasifanye tulumbane. Mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa we, mkuu wetu wa mkoa, kazi iendelee. Mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa we, mkuu wetu wa mkoa, kazi iendelee. Maneno ya watu yasifanye tulumbane, maneno ya watu yasifanye tulumbane.
Hamjambo. Kipya nini?
Kipya tumepeleka bidhaa nyingi kwa wananchi kupitia fedha tulizopatiwa na serikali zaidi ya bilioni 15. Kati ya hizo pesa zimesaidia kusaidia sekta binafsi na sekta taasisi za serikali ikiwemo vyuo vikuu na vituo vya utafiti. Zaidi ya asilimia 50 ya hizo pesa zimeingizwa kwenye kilimo na mifugo. Kwa hiyo kwa sasa tuna baadhi ya wawakilishi ambao wamenufaika na pesa za serikali na wana bidhaa zao ambazo zimeshaingia sokoni, na hizo bidhaa kuna mashine, kuna maabara zinasaidia wakulima kutatua magonjwa ya mimea na mifugo. Tuna chanjo za mifugo zaidi ya 8, kuna chanjo za samaki, pia tuna mashine za kuprocess mafuta ya michikichi. Na hizi wanapata raw product kutoka mikoa tofauti, mikoa mitano mpaka sasa. Tumefunga mitambo ya, tumesaidia TARI Makutupora kufunga mitambo ya kuboresha process ya grapes, tuliwapa zaidi ya milioni 400, na sasa hivi usindikaji wake umeongezeka na ndio wametembelewa na ukaguzi unaendelea pia.
Umewatembelea? Una hakika?
Ndio mheshimiwa.
Wapo humu ndani watari?
Wapo huko.
Wewe watari, mbona zabibu zimekufa Makutupora?
Jeshini.
Eh?
Asante mheshimiwa. Mimi ni mmojawapo wa ambaye nilikuwa nasimamia mradi ule wa kituo cha utafiti Makutupora ambao tuliwezeshwa milioni 400 kwa ajili ya kuboresha maabara na vifaa vya usindikaji ambayo ndiyo imekamilika na ndo tunaanza sasa hivi. Wakulima wadogo wadogo na wale wasindikaji wadogo wanapata huduma kwetu kwa ajili ya kuboresha ubora wa waini. Maana walikuwa wanafanya kienyeji, lakini sasa hivi tunavyo vifaa vya kisasa kabisa ambavyo ndivyo tunafanya kufanya ile quality ya waini ikubalike sokoni. Asante.
Sasa uniambie, mbona jirani yako pale zabibu zimekufa na wewe uko pale karibu, sio unatakiwa umsaidie?
Tunawasaidia, lakini nafikiri kuna matatizo ambayo yako ndani ya uwezo wao kwenye utunzaji.
Eh. Kuna tatizo gani? Mmewaambia
Tunawaelekeza, lakini nafikiri kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao. Kwa mfano, niweze kutoa mfano mmoja. Kwenye ukishapanda mzabibu kuna hatua ambazo wanatakiwa wafuatilie kwenye kuweka maji, lakini nafikiri kwa sababu wanafanya ile utunzaji kwa hatua tofauti tofauti, linakuja kundi hili wanamwagilia kwa kiasi hiki, huyu anamwagilia mengi, huyu anamwagilia kidogo, kwa hiyo wanajikuta shamba lao huku limestawi, huku limekufa.
Mheshimiwa Waziri, Nane Nane ikiisha, wewe, mimi na huyu tumtafute mkuu wa kambi JKT Makutupora.
Lazima tuokoe zile ziko barabarani. Sasa kama ni mfano wa kilimo cha zabibu, wananchi wakaangalie wapi?
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe na mimi hiyo appointment. Sawa.
Mheshimiwa, pia kuna mashine hapa mbunifu alipewa milioni 99 iko hapa, na hii mashine ina uwezo wa kufanya mambo matano kwenye kilimo.
Iko wapi?
Ina uwezo wa kuvuta maji, ina uwezo wa kuchua nafaka tofauti, ina uwezo wa kupepeta, ina uwezo wa kuhamisha mazao kutoka shambani kupeleka store. Na mbunifu mwenyewe yuko hapa pia, anaweza kaeleza kidogo.
Ndio.
Nashukuru ndugu mgeni rasmi. Mimi kwa majina naitwa Adam Zakaria Kinyekile au jina maarufu naitwa Street Engineer, yule mbunifu wa mkoa wa Songwe ambaye niliweza pia kutengeneza helikopta. Lakini kwa sasa hivi nimekuja na ubunifu kwa ajili ya shughuli za kilimo. Nimegeukia upande huo. Na mbele yako hapa ni mashine ambayo nilipewa fedha na COSTECH kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto za wakulima kule mkoani kwangu Songwe. Kwa hiyo mashine hii kama alivyosema dokta hapa, ina uwezo wa kupukuchua mahindi, kuna mashine ya kusaga nafaka mbalimbali isipokuwa zile za mafuta, lakini pia ina pampu ya kuvuta maji ambayo uwezo wake ni kuvuta maji mita 50 na kupeleka mita 200 na kuendelea mbele. Lakini pia hapa unaweza kubadilisha pampu hii, tumefunga ni ndogo ya inchi 2, unaweza pia kufunga pampu kubwa. Lakini kingine, hii mashine inaweza pia kutoa mazao shambani na kupeleka kwenye ghala. Mashine hii mgeni rasmi inapoonekana hapa sio kwamba imetoka China, ni baadhi tu ya injini ndio zimetoka China, ila mfumo mzima wa chassis, bodi, kila kitu nimeunda mimi mwenyewe kupitia DIT, wakiwa wasimamizi wangu kunipa michoro na kuniongoza njia ili niweze kufanya kitu ambacho kipo kibiashara zaidi.
Umeshatengeneza ngapi?
Mkuu, hii ni mashine ya kwanza, ndio.
Hii ni ya kwanza. Okay. Kwanza nikupongeze.
Asante.
Tunahitaji Watanzania wengi wa namna hii.
Nashukuru.
Na nitumie nafasi hii kuwaomba vijana wote wabunifu wanaojiona wana utundu wa kutengeneza vitu vya kusaidia kuchakata bidhaa mbalimbali za kilimo wafanye hivyo. Na COSTECH iko hapa kwa ajili ya kuwasaidia kama ambavyo walikusaidia wewe. Hiyo muhimu sana. Sasa swali langu tu ni hizo milioni nilizosikia sio haba kwa mkulima wa kawaida. Sijui, pengine mawazo yangu, najua kuna faida za kuwa na mashine hii moja ambayo inaweza ikafanya vitu mbalimbali, lakini kwa gharama hiyo pengine ingeweza kuwa vizuri kuwa na mashine moja ambayo inafanya shughuli moja mbili na nyingine tofauti, ili gharama iwe nafuu zaidi. Au wewe unasemaje?
Ni kweli ndugu mgeni rasmi, iko hivi, kwenye hiyo pesa ambayo nilipewa na COSTECH, COSTECH waliweza kuboresha workshop yangu ambapo sasa hivi kuna mashine ambazo wamenifungia pale ni mpya, zimekosti karibia milioni, ndani ya milioni 99 zimekosti karibia milioni 80, na bado kuna fedha ambayo imebaki DIT ambapo bado inaendelea kununua mashine zingine. Mashine hii gharama yake ndugu mgeni rasmi, ikiwa imekamilika na mashine hizi zote ina kosti milioni 7. Ni tofauti na hizi guta ambazo zinatoka nje ya nchi zenyewe zinakwenda milioni 8 au 9, lakini zinakuwa hazina hizi mashine ndani. Kwa hiyo mashine hii ni rahisi, lakini pia ni imara kwa sababu tumetengeneza sisi wenyewe. Na hapa ilipo ndugu mgeni rasmi, ilikuwa shambani, inafanya kazi kusaidia wakulima. Na uwezo wake kama nilivyosema, mashine za kupukuchua mahindi zipo. Utofauti wa hii mashine ni urahisi, kwamba yenyewe inaweza kupukuchua mahindi gunia mpaka 1000 kwa lita 2 mpaka 3 za diesel. Ndio. Na uwezo wake wa kufanya kazi huwa inakuwa na watu wasiopungua 40 wakati inafanya kazi hii mashine. Kwa hiyo iko hivyo.
Safi sana.
Lakini pia nashukuru COSTECH pia na DIT, wanafunzi wa vyuo vya ufundi karibia nchi nzima wanapata mafunzo kwangu pale. Wakifunga vyuo wanakuja kufanya field pale.
Unafundisha wangapi kwa mwaka?
Huwa napokea kwa msimu wanafunzi wa field. Kwa mfano mwaka huu nimepokea wanafunzi kutoka VETA, nimepokea 4. Sasa hivi wameanza kuingia wanafunzi kutoka Arusha Tech, mpaka sasa hivi nishapokea mwanafunzi mmoja. Lakini kwa mwaka huwa kuna muda mwingine napokea wanafunzi mpaka 20 mpaka 30, na huwa natunza rekodi pia.
Okay.
Ndio.
Ujumbe wako kwa serikali nini?
Ujumbe kwa serikali, Kuomba tu kwamba sisi wabunifu tuangalie kwa urahisi, kwa sababu kila kitu tunaweza kukifanya sisi Tanzania. Kwa hiyo wabunifu itaweza kufikiria, lakini pia yes, niseme hivyo. Labda changamoto ambayo ninayo mkuu ni moja tu. Mimi ni fundi mzuri sana wa upande wa mechanics, kudesign vitu, mashine mbalimbali. Ninaweza kutengeneza mashine yoyote kulingana na mazingira yaliyopo. Changamoto ambayo ninayo sio mzuri kwenye upande wa electronic. Na sasa hivi dunia inakwenda kwenye electronic. Labda ningeomba tu serikali inisaidie kuniwezesha maeneo hayo, kwamba ninapoweza kutengeneza mashine hizi basi ziweze kuwa electronic zaidi. Kwa mfano mashine hii inapofanya kazi hapa, hizi mashine zinafanya kazi kwa awamu tofauti, haziwezi kufanya kazi kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Kwa unapokuwa unapukuchua mahindi ni lazima ile iwe imesimama, ndio.
Simame.
Na unapokuwa unasaga nafaka lazima hii isimame, ndio.
Okay. Simame.
Na pia unapokuwa unavuta maji, lakini kumbe kuna uwezekano wa kuzifanya hizi mashine, na muda huo inabidi utoe belt, unatoa mkanda unaweka kwenye mashine hii, unatoa tu mkanda unaweka kwenye mashine hii. Lakini ningekuwa mzuri kwenye mambo ya umeme, maana yake ilikuwa ni swala la kuswitch tu, inahama hii inazima, hii inakuja hii, hii inakuja hii.
COSTECH. Sasa hili lina mmesikia ombi la
Tutatekeleza mkuu.
mtekeleze.
Sawa.
Lazima tuwasaidie wabunifu kama hawa.
Sawa.
Jambo kubwa sana. Mimi nimefurahi. Nataka nipige picha na wewe. Hii wapi inaonekana vizuri? Hapa au kule?
Hapa ni Wizara ya Mifugo ambayo ni wakala ya maabara ya vetenari Tanzania ambayo inajihusisha na utafiti wa magonjwa ya mifugo pia na uzalishaji wa chanjo. Katika hadi sasa wakala imefanikiwa kuzalisha chanjo aina 7 za mifugo. Chanjo hizo ni kwa mifugo tofauti tofauti. Kuna chanjo za homa ya mapafu ya ng'ombe, homa ya mapafu ya mbuzi, kimeta kwa ng'ombe na mbuzi, alafu kuna ugonjwa wa homa ya chambafu na ugonjwa wa kutupa mimba kwa ng'ombe. Na vile vile tuna kupitia mradi wa COSTECH tumefanikiwa kupata kiasi cha fedha milioni 600 ambazo zimeelekezwa kununua vifaa vya maabara na kuboresha maabara. Pia imetusaidia katika utafiti wa chanjo ya homa ya mapafu ya mbuzi kwa kuzalisha mbegu kuu ambayo tutatumia sasa kuizalisha mbegu kuu, yani inamaanisha vijidudu vilivyopo ndani ya nchi ili kuzalisha chanjo ambayo itakuwa inakinga mbuzi. Chanjo hii kwa nini tumeelekeza nguvu zaidi huku? Ugonjwa wa homa ya mapafu ya mbuzi yenyewe haina tiba bali ina kinga tu. Kwa hiyo hapa hizi ni chanjo ambazo tunazizalisha sisi, na hii ni chanjo ya hii hapa ni chanjo ya mdondo ambazo tumeweka katika ujazo tofauti tofauti kutokana na mfugaji, na tumelenga zaidi wafugaji wa hali ya chini. Hii inaitwa chanjo ya I2, yani Temevac. Lakini pia tuna chanjo ya ugonjwa wa chambafu ambayo ni hii hapa, inatibu ng'ombe, inachanja ng'ombe 50. Hii ni chanjo ya mchanganyiko ambayo tunachanganya chambafu na kimeta, alafu tunazalisha chanjo moja ambayo inaitwa Tecoblax. Hii inachanja, ukichanja hii unakinga mnyama dhidi ya kimeta na chambafu. Lakini hivyo sambamba na hivyo tunazalisha chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe. Hii inakuwa kwenye mfumo wa kidonge na maji yake. Sambamba na hilo tumefanikiwa kuzalisha kupitia mradi wa COSTECH, tumefanikiwa kuzalisha chanjo ya homa ya mapafu ya mbuzi inaitwa Caprivac. Chanjo ya mwisho ni chanjo ya homa ya kutupa, ni ugonjwa wa kutupa mimba S19. Hii inakuwa ina maji pamoja na kidonge chake.
Lakini kwa kuwa tumeendelea kuwasikiliza na mahitaji ya wafugaji, wafugaji wameona kwamba hii ni ngumu, yani kwenye watu wenye wafugaji wenye kuku wengi inakuwa ni ngumu kumchanja kuku mmoja mmoja kwa kumdondoshea kwenye macho.
Ndio.
Kwa hiyo kama wizara tuliona tuzalishe chanjo ambayo tutaweka kwenye maji ili mtu akiweka kwenye maji anawapa kuku wake wanachanjwa wote. Kwa hiyo kama wakala tumeshaanza utafiti na hadi sasa tunaendelea, tuko kwenye hatua za mwisho, tumeshazalisha kidonge ya hii chanjo. Hii chanjo unaweza ukatunza kwenye joto la kawaida, yani kuanzia 2 mpaka 30. Kwa hiyo hii itawasaidia sana wakulima wadogo wadogo. Asante.
Safi sana. Najua wanasayansi mnapocheza na hao wadudu hao. Sasa la kwanza, je, mnaweza mkashirikiana na watafiti wenzenu kutengeneza chanjo kwa ajili ya virusi ambavyo vinadhuru binadamu kama COVID?
Ndio, tukiwezeshwa tunaweza. Ila kwa hatua za awali naamini tushaanza. Walishakuja Muhimbili, tukaja kuangalia mazingira ya kwetu, lakini mchakato wa kuendelea hatua za mbele zaidi utaendelea pale tutakapotuwezeshwa.
Alafu mnatunzaje hizi chanjo zenu?
Chanjo zetu zote hizi nimeziweka hapa mbele ni kwa ajili ya maonyesho, lakini chanjo zote zinatakiwa zitunzwe kwenye mazingira ambayo yameelekezwa kwa kila aina ya chanjo. Mfano hizi za vidonge zinatakiwa zitunzwe kwenye joto ridi ambalo ni hasi 20, lakini hizi zingine za majimaji zinatunzwa kwenye joto ridi la kuanzia 2 mpaka 8. Kwa hiyo hizi hapa nimeweka hapa mbele ni kwa ajili tu ya ku display.
Okay.
Yes.
Sawa. Haya, sasa serikali iko wapi? Una ujumbe gani kwa serikali?
Tunashukuru sana serikali na tunaamini kwa sababu wizara tumeweka malengo ya kufikisha chanjo za mkakati, chanjo 13, aina 13 za chanjo, na hadi sasa hivi tumefikia chanjo 7. Kwa hiyo tunaendelea na tunaomba serikali iendelee kutushika mkono pale ili tuweze kufikia zile chanjo za malengo ya serikali hadi kufikia 2026.
Waziri wa kilimo yupo? Unataka ushikwe, uwashike mkono, umesikia? Utawashika mkono? Haya. Umepata ulichoomba.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.